Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi EU Media. Naitwa Ankoto Mpanji, mpashanaji wako, ni kukaribishe katika habari hii njema, lakini pia ni kukumbushe umuhimu wa kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment. Na kuna taarifa hapa ya Baba Mtakatifu Francisco kuanza ziara yake ya kitume Septemba 2 hadi Septemba 13 mwaka 2024. Anafanya hija ya 45 ya kitume barani Asia na Oceania kwa kutembelea Indonesia, Papua New Guinea, Timori ya Mashariki na Singapore. Katika hija hii Baba Mtakatifu Francisco ni shuhuda wa majadiliano ya kidini na kiekumene kama njia mahususi katika ujenzi wa mshikamano na udugu wa kibinadamu, haki, amani na maridhiano kati ya watu wa mataifa. Kimsingi ni hujaji wa matumaini, faraja na ujirani mwema. Mpendwa mtazamaji, nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe ni kwamba pale ambapo tunapandisha taarifa yetu online, basi unaipata moja kwa moja, lakini vile vile kulike na kushare unaonyesha ama inaonyesha ushiriki wako wa moja kwa moja, lakini kudondosha komenti yako ni katika kujenga ama kuibua mjadala ili tuweze kujadiliana na kushirikishana kwa namna moja ama nyingine. Na mpendwa mtazamaji, hija za kitume za Baba Mtakatifu nje ya Vatikani zinapania pamoja na mambo mengine kuwatia shime, hari na mwamko wa kimisionari watu watakatifu wa Mungu ili wawe tayari kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Huu ni mwaliko kwa waamini kumwachia nafasi Yesu Kristo ili kwa njia ya neno, sakramenti na matendo ya huruma aweze kuwagusa na kuwatakasa kutoka katika undani wa maisha yao kama ilivyokuwa kwa yule mtu kipofu tangu kuzaliwa kwake. Hii ni changamoto ya kusikiliza kwa makini na kumwilisha tunu msingi za kiinjili, kiutu na kitamaduni katika uhalisia wa maisha kama kielelezo cha imani tendaji na kama sehemu ya mchakato wa kutamadunisha Injili ili kuinjilisha tamaduni mintarafu tunu msingi za kiinjili, mambo ambayo ni sawa na chanda na pete. Na anasema Baba Mtakatifu Francisco, rejea Yohane 9 mstari wa kwanza hadi wa 25, ni hija zinazopania kuwahimarisha watu wa Mungu katika imani, matumaini na mapendo, kielelezo makini cha imani tendaji. Baba Mtakatifu Francisco kuanzia tarehe 2 hadi 13 Septemba 2024 anafanya hija ya 45 ya kitume barani Asia na Oceania kwa kutembelea Indonesia, Papua New Guinea, Timor ya Mashariki na hatimaye Singapore. Katika hija hii Baba Mtakatifu Francisco ni shuhuda majadiliano ya kidini na kiekumene kama njia mahususi katika ujenzi wa mshikamano na udugu wa kibinadamu, haki, amani na maridhiano kati ya watu wa mataifa. Kimsingi ni ujaji wa matumaini, faraja na ujirani mwema. Hii ni kati ya hija ndefu kuwahi kutekelezwa na Baba Mtakatifu Francisco katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Safari hii ni utekelezaji wa ndoto ya mwaka 2020 kabla ya kuibuka na hatimaye kusambaa kwa ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Huu ni mwendelezo wa hija zilizofanywa na watangulizi wake Baba Mtakatifu Paulo wa Sita pamoja na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwenye miaka ya 1970 na miaka 1980. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yamekwisha kufanyika tangu nyakati hizo, kukua na kukomaa kwa demokrasia, ustawi na maendeleo ya watu baada ya vita na uvamizi. Baba Mtakatifu Francisco anakwenda barani Asia kama mjumbe wa amani, hasa nchini Indonesia ambayo kwa miaka ya hivi karibuni imekumbwa na mashambulizi pamoja na vitendo vya kigaidi, vita na machafuko. Huu ni wakati mwafaka kwa viongozi wa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba wanasitisha vita, kinzani na mipasuko sehemu mbalimbali za dunia kwa kujikita katika majadiliano, urafiki wa kijamii, mshikamano na maridhiano. Tofauti msingi kati ya watu hazina budi kuheshimiwa na kuthaminiwa ili kujenga Na kudumisha mafungamano na mahusiano ya kijamii, udugu wa kibinadamu, haki na mshikamano kwa ajili ya kizazi cha sasa na kile kijacho. Baba Mtakatifu akiwa mjini Jakarta atapata nafasi ya kutembelea msikiti wa Istiqlal na pamoja na imamu mkuu wataweka saini kwenye tamko la pamoja. Huko Papua New Guinea bado kuna mapambano ya kikabila. Timori ya Mashariki, Timor Leste, bado inaendelea na vita ya kudai uhuru wao kutoka kwa Wareno, vita ambayo imesababisha maafa makubwa kwa watu nchini humo. Singapore ni nchi inaonyesha tofauti kubwa ya usawa wa kijamii. Baba Mtakatifu Francisco atazungumzia pia umuhimu wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Katika hija hii ya kitume, Baba Mtakatifu anatarajia kutoa hotuba 16 katika lugha ya Kihispania na Kiitalia. Tema kuu ni pamoja na Injili ya ukarimu kwa wakimbizi na wahamiaji. Baba Mtakatifu Francisco amejiandaa kikamilifu kutekeleza hija hii ya kitume akisaidiwa na kikundi cha madaktari na wauguzi wake. Kardinali Luis Antonio Gokim Tagle, mwenyekiti mwenza Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, ni kati ya viongozi wakuu kutoka Vatikani wanaoshiriki katika hija hii ya kitume barani Asia na Oceania. Pamoja naye wamo pia makardinali, maaskofu wakuu na maaskofu kutoka sehemu mbalimbali zitakazotembelewa na Baba Mtakatifu Francisco kuanzia Septemba 2 hadi Septemba 13, 2024. Mpendwa mtazamaji, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Sina la ziada, asante na kwaheri.